Mzee wa mashuka, upo vizuri?
Naam, naam. Niko poa kabisa.
Gudi guda.
Kama kawaida.
Mchezo wa kwanza umetoa sare dhidi ya Al Ahly. Kwanza ulitegemea matokeo ambayo mliyapata pale Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly?
Kwa kweli sikutegemea, kwa sababu mimi nitegemea ushindi. Kwa sababu hata kilichotokea, haki ya mama, kwa kweli sikuitegemea kabisa. Mimi asilimia kubwa, kwa sababu nilikuwa nishapiga mchuzi wa pweza, nishakunywa supu pale Jangwani, nimepiga ubwabwa pilau la kufa mtu, alafu nikatinga na msula, alafu watu wakaja wakachomoka.
Na msuli juu.
Sikutegemea kusema na ukweli. Yaani mimi nilihakikisha, nilijua kabisa kwamba yani hawa nikiwagonga nimewagonga 9 au 10, kwa sababu Pwagu nilimpiga goli 5, Pwaguzi nikasema huyu nitampiga goli ngapi? Nilikuwa najiuliza. Sasa Pwaguzi kaja kanasuka, katoa sare. Ila nasema kwamba haijaisha mpaka iishe. Sisi bado hatujakata tamaa wananchi, na ndio maana mpaka sasa hivi unatuona sisi tumekuja kuisupport timu, tuko hapa kwamba sasa hivi wanaenda Ghana, tunahakikisha kwamba wanaenda kutoka na pointi 3 na ushindi wa goli 2.
Ghana hiyo.
Ghana hiyo.
Na Ghana unakumbuka wamemfunga CR Belouizdad ambaye amewafunga yenyewe goli 3.
Sasa kama amemfunga yule sio Yanga. Yanga sio kumfananisha na Waarabu. Waarabu sasa hivi wanatumia jina. Yaani Waarabu wa zamani sio wale. Yaani ni watu wengine tofauti. Hii ni Da Yanga African Sports Club ambao ukimwangalia Al Ahly katoa sare, lakini huku ana hema. Sidhani kama ulipata hata nafasi ya kumoja hata mchezaji mmoja. Kila mmoja alikuwa yuko hai hai. Kwanza alikuwa anawahi ndege. Walikuwa washachelewa. Time ya kupaki hapa ndege uwanjani ilikuwa ishaisha. Kwa akasema sasa hapa kinachotakiwa hapa tuwahi mapema. Kwa maana kila yote ulikuwa unamuoji.
Watu hawaelewi.
Hawaelewi, wanasema kwamba hivi hii ni Yanga au Man City? Yaani watu wakaanza kujiuliza maswali mengi sana, hawakutegemea kama watapata moto kama ule. Sasa siku nyingine wasije wakasubutu wakaanza kutufunga, tutawalalua.
Siku nyingine?
Wasisubutu kuanza kutufunga, tutawalalua. Yani siku tukikutana nao bora waache sisi tuwafunge, lakini wakisubutu kutufunga tushawafunga.
Kwa maana yani akija hapa CR Belouizdad kichapo kinamhusu kwa maana ya kisasi.
Mimi nasema hivi, naongea tena kwamba yani sisi tuna moja kule mwisho. Sasa pale tunaongezea 0, tuna pointi 10.
Kwamba kwa sababu mpo wa mwisho mnaburuza mkia na alama moja.
Sisi mimi hapa yani mimi hapa mzee wa shuka naongezea 0, nina pointi 10. Naenda kuchukua pointi 3 kule, nakuja nachukua pointi 3 hapa, Belouizdad nakuja kuchukua pointi 3, nina pointi 10. Huyu mwingine atajijua mwenyewe.
Huyu Al Ahly.
Al Ahly sasa atakapokutana na huyu watajuana wenyewe. Nana, ila Yanga lazima apite aende robo finali.
Wewe kwa haraka haraka unajiona wewe na nani? Unaopita wewe na nani unajiona?
Wa kwanza ni Yanga, ila wa pili atajitafuta.
Kwenye hao watatu.
Kwenye hao watatu atajitafuta, ila huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa anabaki.
Okay, huyu MEDEAMA au CR Belouizdad?
Huyu hapa MEDEAMA. MEDEAMA anabaki. Yaani kibarua chake kimeishia hapo.
Okay.
Kwa sababu tukishachukua pointi 6 kwake, alafu atabaki na pointi ngapi? Atabaki na pointi 3. Alafu sasa baadaye anaenda Al Ahly anaenda pale. Akienda pale anaenda kuna nini?
Hapo anaenda pale na Morocco, anaenda Algeria tena kwa CR Belouizdad.
Alafu anaenda Algeria. Tayari yule kashabaki. Sasa kati ya Waarabu hao wawili watajitafuta nani aende nani abaki.
Nani abaki? Okay.
Ila mimi tayari nishapita.
Kipi kinakupa jeuri wewe ya kuona kwamba unaenda kuchukua point 3 ugenini dhidi ya MEDEAMA mgumu, mpinzani mgumu kweli kweli?
Yaani kinachonipa jeuri ni kuwa na Diala, ni kuwa na Lomalisa, ni kuwa na Yao Yao, ni kuwa na Baka, ni kuwa na Jobu, ni kuwa na Mwamnyeto pale nyuma. Alafu hapa katikati ukiwa na Aucho, ukiwa na Mudathir, ukiwa na Pacome, ukiwa na Aziz Ki, ukiwa na Maxi, tayari kikosi kisha kamilika.
Okay, kwa maana ya kikosi.
Yani na maana kikosi changu nilichokuwa nacho na kocha nilokuwa naye, yani tayari mimi najipa imani na ushindi 100%.
Ndio maana nasema yule Pacome ana balaa kweli kweli yule.
Umemwona? Yani sasa hasa ule moto alikuwa anatuonjesha tu. Hasa amesema moto unakuja. Sasa anaenda kuonyesha Ghana.
Okay.
Moto wa Pacome mnaenda kuona Ghana.
Sio kwa raha tu ile.
Sio, yani pale alisema kwamba nataka yani zile ni cheche. Moto lazima naenda kuonyesha Ghana.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni hapa cha msingi kwamba watakaobahatika kwenda wataenda kuenjoy football. Ila tutakaobaki Tanzania tuendelee kuomba na dua na sala na kila kitu, tuiombee Yanga yetu iibuke na ushindi. Tusibaki kusema kwamba tusubiri icheze, hapana. Tuendelee kuiombea. Tutakapokuwa tunaiombea na ndio maana tunaibariki, itakuwa itafanya vizuri na imani. Ndio maana nasema kwamba kuanzia sasa hivi sisi tumevuka, wanatafutwa wa pili atapita nani?
Atapita nani? Ila Yanga ashavuka.
Yanga ashavuka.
Okay. Hii alama moja kwenye group haikupi pressure kuelekea mechi hii.
Haiwezi kanipa pressure kwa sababu mimi kwanza ukiangalia nina pointi 1 lakini na furaha kuliko zote.
Ndio.
Nina alama hii nina furaha kuliko zote, lakini kuna mtu ana alama hizi alafu bado analia.
Moja. Au kwani analia yule?
Analia.
Ana advantage.
Ana advantage ya wapi?
Alikopelekwa sasa hivi, alikopelekwa. Yaani ukichukua mlima Kilimanjaro, afu uchukue tena mlima Kilimanjaro kama ule uunganishe, kuna baridi balaa.
Okay.
Yaani ataenda kuisoma.
Katolewa Casablanca pale.
Yaani ataenda kuisoma.
Okay.
Yaani sasa Mwarabu ukijua kwamba fitina zake ndo hizi sasa kashazianza. Kwa sababu kapoteza mechi mbili, hataki kupoteza ya tatu tena.
Okay.
Kwa sasa yani kila mmoja hapa acheze kwenye mechi yake. Kila mmoja apambane na hali yake. Sisi tunapambana na hali yetu, mimi hali yangu nasema nishapita, sasa yeye apambane na hali yake.
Sawa sawa na kuna
Na nashukuru kwamba sasa hivi AFCON wametuheshimisha wanayanga kuweka jezi yetu kwenye nyimbo ya kwenye wimbo wa AFCON. Yani sasa nimefurahi kupita maelezo kwa sababu inaonekanika kwamba Yanga ndo timu ya taifa.
umefurahi kweli kweli. Okay.
Yanga ndo timu ya taifa ambao kwamba sasa hivi natakuwa sasa ile nyimbo tuidownload sisi wananchi tuwe nayo.
Msikilize nyinyi.
Tutambe nayo. Sasa atasikiza nani sasa? Atasikiza nani kwa mfano? Kwa mfano ile nyimbo Kolo hawezi kuisikia. Kwa sababu hawezi kuisikia wala hawezi kuiona. Kwa sababu kila atakapoona naona jezi ya Yanga tayari anakuwa na kiwewe. Hawezi kusikiza, tutasikiza sisi wananchi tu.
Okay.
Basi.
Nyinyi tu.
Sisi peke yetu, mwingine hakuna wa kusikiliza pale.
Na naona na Ihefu naye tangu amewafunga ama anakuwa dhaifu hali na meneja habari anazidi kuchagiza chagiza.
Kwanza sijajua leo ametokaje, ila mimi nilitamani kwamba akatoa draw.
Katoa draw.
Mimi nilitamani apenye safari hii, msimu ujao niende na shuka langu alafu akatambe tena. Mimi nitaka nimshushe msimu ujao. Mimi mwenyewe naomba sishuke, mimi nikamshushe mwenyewe kwa sababu sijai kufika Mbalali, lakini msimu ujao nataka nifike Mbalali.
Ah, yani wewe unaomba asishuke. Okay.
Nataka nikamshushe mwenyewe, nataka niangalie jeuri yake ni ipi. Nataka nikifika pale nafika natandika shuka langu, alafu naambia wachezaji piteni hapo.
Kumbe anaumiza kichwa Ihefu eh?
Hawezi kutumiza kichwa, lakini lazima atumize kichwa. Kwa sababu gani? Tayari kwamba ametufunga mara mbili, unbeaten katuvunjia yeye, alafu tena kwenye ligi kaanza kutufunga yeye. Lazima, yani lazima tujiulize inakuwa kuwaje kwa sasa. Ila kwa sababu mzee wa shuka sikufika, sasa hivi mzee wa shuka inabidi nifike. Naomba Mungu, yani msemaji wangu anamuombea kwamba ashuke, lakini mimi nasema msemaji wangu, hebu endelea kumuombea dua ili abaki msimu ujao nitinge pale, afu nikamshushe daraja mimi mwenyewe, kwa sababu magoli nitakwenda kumpiga, yani kwamba paka anashuka daraja, yani goli hazijafutika ziishi.
Ihefu.
Yani kwa mfano nikimfunga magoli alafu atafungwa atashuka daraja, alafu magoli ambayo atakuwa amefungwa yatakuwa ni machache kuliko nilomfunga mimi.
Kwamba
Yani yatakuwa ni machache magoli nitakuwa nimemfunga, alafu atakuwa kufungwa na timu zingine. Atakuwa kuwa nimemfunga mimi ni mengi kuliko atakuwa kufungwa na timu zingine.
unataka ukamshushie mlima wa mabao.
Nataka nikamshushie mlima wa mabao ndo sasa ashuke na daraja hapo hapo. Yani nikishamfunga tena na kuwa wa mwisho na haji kupanda mpaka nashuka daraja.
Nadhani itakuwa rahisi.
Yani kisimple kabisa, simple kabisa, kwa sababu nasema nikifika pale itakuwa ni kitu simple.
Bwana mimi nimekuelewa.
Asante, asante.
Bwana shukrani sana mzee wa shuka.
Nashukuru sana.
Nikutakieni mchezo mwema dhidi ya MEDEAMA Ghana.
Yani na imani kwamba Mwenyezi Mungu atajalia tutaenda kama jinsi inavyotakiwa, kwamba tutaenda kushinda. Yani hapa hatupoi wananchi, na ndio maana tumetoka manyumbani kwetu tumekuja kuiona timu inaondoka kweli. Ikiondoka sasa na sisi ndo tunaenda kulala.
Bwana shukrani sana.
Na itakaporejea tuko hapa tena. Hata iwe usiku wa manane. Hata iwe usiku wa manane.
Manane. Nyie mnaanza usiku.
Sisi tunaanza usiku.
Bwana hii.
Asante, asante.
Haya.